E bana, mambo vipi mwanamichezo? Simba na Young Africa watani wa jadi wanaendelea kutambiana zaidi mara baada ya Simba kutajwa na FIFA kushika nafasi ya saba kwenye moja ya vilabu bora barani Afrika, ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zinawania kwenda kushiriki michuano ya FIFA World Cup 2025. Lakini pia ili waweze kufuzu, Simba Sports Club wanahitaji kuchukua ubingwa wa CAF Champions League Afrika, lakini pia Young Africa ambao miongoni mwao wapo pia wakiwania ili waweze kushiriki ni lazima wachukue ubingwa wa CAF Champions League kwa msimu huu. ALI Kamwe amesema tena bila aibu, wameandika kwa mbwembwe kabisa eti klabu zinazowania kucheza klabu bingwa ya dunia wanawaniaje kimya? Naona wachambuzi wamepata kigugumizi hapo kuelezea ukweli kwamba ndugu zangu, haya sio mashindano ya anado kama ule mchongo wa Saudia ulivyokuwa. Hii ni FIFA Club World Cup. Wachambuzi waambieni wa Tanzania ukweli, msiishie juu juu tu kama matando ya ubwabwa. Na nyie makolo, hivi hii nguvu mnayoitumia kuseti watu mngeitumia kwanza kutafuta kipa kubana miguu anapokutana na Waziri Junior, ingewasaidia sana. Ayubu nisamehe. Hii ilifichwa makusudi kwa sababu champion wa nchi tumeonekana hapo, wakaona uvivu watalielezeaje? Nyie madunduka, nyie ni wakuwania kitabulele, hamjafika levo za kuwania kitu. Mwenyekiti wa wasemaji Aliki Pakamwe, afisa habari wa Young Africa akiwachana Simba Sports Club, lakini pia akiwachana baadhi ya wachambuzi wa soka la Tanzania kuibeba Simba katika FIFA World Cup 2025 bila kuitaja Young Africa, wakahisi ni kama Young Africa hawapo ama si miongoni mwa timu ambazo zinakwenda kuwania mashindano haya makubwa barani Afrika, si timu ambayo inaenda kushiriki na ni miongoni mwa timu ambayo inaenda kushiriki, lakini kigezo cha kushiriki mashindano haya kwa Simba na Yanga kutoka Tanzania na baadhi ya vilabu vingine Afrika tofauti isipokuwa Al Ahly, Mamelodi na Wydad ni kuchukua ubingwa wa Afrika kwa timu zote ambazo zimesalia, lakini hizi tatu pekee ndizo ambazo tayari zina uhakika wa kwenda kushiriki, kwa maana kwanza Ahly ni mabingwa watetezi, Wydad pia ni mabingwa watetezi ndani ya miaka 5. Kabla ya Ahly bingwa alikuwa ni Wydad. Mamelodi ndiye anaongoza kwa highest rank kwa timu ambazo zimesalia. Kwa hiyo basi timu tatu zinamesha kupata tiketi ya uhakika. Hizi zingine zilizosalia zote zinahitaji kupata ubingwa wa CAF Champions League kwa msimu huu ili waweze kwenda kushiriki moja kwa moja FIFA World Cup 2025, ambapo Young Africa ni miongoni mwa timu ambazo zitakwenda kushiriki mashindano haya iwapo tu watafanikiwa kutoa ubingwa wa CAF Champions League kwa mwaka huu wa 2023 2024.